Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yes, inakuwa ni wasaa mwingine tunakutana katika channel yetu pendwa. Basi ni wakumbushe wale wageni wote ambao hawajasubscribe katika YouTube channel yetu, basi hii ndio sehemu pekee ya kupata update zote hususan katika stories za town. Na katika siku ya jana basi tunaona Diamond na Zari waliweza kuwa pamoja, na hii iliweza kuibua maswali mengi sana baada ya Zari kuonekana na Diamond. Lakini pia Shakibu ambaye aliweza kuwa mwanamume wa Zari, basi naye aliweza kufuta baadhi ya posti au unaweza kusema posti zote ambazo zikiwaonyesha wawili hawa wapo pamoja. Na watu waliamini itakuwa ni kiki kutokana na show yao ambao wanaifanya Netflix, lakini hapana, kwa sababu wawili hawa kama tunavyofahamu, story hii imeweza kwenda viral zaidi ni baada ya Diamond kuweza kuwa pamoja na Zari. Lakini haikuishia hapo. Katika siku ya leo basi masaa machache yaliyopita tunakuja kuona kabisa Zuchu aliweza kufunguka kwa upande wake na kusema kama ifuatavyo. Basi kuna sehemu ya Kiingereza nitakutafsiria kwa Kiswahili. Basi aliweza kusema hivi: hello fans, kwamba kwa wale wote ambao ni mafans wake, I had to post this to clear my conscience. Kuanzia leo hii mimi na Nasibu au Diamond hatuko pamoja. I know this has been out things but it is hard, ila kumwacha mtu unayempenda, hii naomba Mungu iwe ya mwisho na nianze maisha mapya. Mapenzi ni heshima, kwa bahati mbaya sana hiko kimekosekana kwetu. As for him, bado tuna kazi na kazi za pamoja. I wish him and his family absolute the best. Tumeishi vizuri, lakini nadhani hii sio riziki yangu, sio riziki. Mwaka huu nimejifunza kusema hapana kwa kila kitu kisichonipa furaha. Ama baada ya kusema haya, naona kabisa naenda kuanza ukurasa mpya wenye maisha yaliyojaa furaha, uhuru na amani. As for now, kazi iendelee and I am single. Akaweka na image zile za kuonyesha kwamba tunywe kinywaji. Yours truly, Zuchu. Na kuna video ambayo alikuwa ameiattach kwa nyuma, sijaweza kuiweka lakini nitakuja kuielezea zaidi. Na kuna kideo kile kinasema kwamba ifike muda kama unamvumilia mtu mabaya yake na kama hawezi kuona uzuri wako, basi ifike wakati na wewe uchukue jukumu lako. So Zuchu ameweza kuliongelea hili kama sehemu ya kuyatoa yale yapo kwa moyoni, kwa sababu ameshindwa kabisa kuweza kukaa nayo. So nikiweza kunukuu ni kwamba Zuchu ameweza kuyaongea yale ni kwa sababu anaamini kuwa Diamond na Zari wameweza kurudiana pamoja, yote ni kwa ajili ya kukuza familia na kuweza kuwalea watoto. Lakini hajaweza kuishia hapo, ameweza kusema anaamini katika huu mwaka hahitaji tena kuwa mtu wa kuumizwa na kurudia katika yale makosa ambayo ameweza kuyapitia katika kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ameamini katika kuweza kumpa uhuru Diamond, japo moyo wake bado haujamuacha. Kwa hiyo tunaamini kwamba kunaweza kuwa kuna mlango wa pili. Kama tunavyofahamu ujinga wa Diamond ni mwingi mno, kitu ambacho kinaweza kufanya Diamond na Zari tena wakaweza kuachana kama walivyoachana last time, lakini sijajua kwa upande wa sasa hivi. Lakini pia Zuchu aliweza kuendelea kusema kwamba anahitaji uhuru na anaamini atakuwa na amani, na kwa wale ambao wanawaza kuhusu kazi yake basi wasiwe na shaka, kwa sababu bado wataendelea kufanya kazi pamoja. So drop like yako, comment juu ya hili linaloendelea sasa.